Hiyo anajua Mungu peke yake, Mungu peke yake. Kwa hiyo hiyo kazi ya kuhukumu Mungu hajampa mtu mwingine, amempa Yesu Kristo peke yake. Hajampa mchungaji yoyote, hajampa mtu mwingine yoyote. Kazi ya kuhukumu Mungu amempa Yesu Kristo peke yake. Ndio maana ukiangalia kwenye Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 22 na ule wa 27, anasema tena 22, tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Amempa mwana hukumu yote, hajampa mchungaji hukumu, amempa mwana hukumu yote. Mstari wa 27, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Ni mwana wa Adam. Kwa sababu anaposema mwana wa Adam, kwa sababu alipita kwenye mazingira kama yetu, anajua kujaribiwa kwetu. Kwa hiyo anapotoa hukumu, anatoa hukumu kwa sababu anaijua sheria na anajua makosa yetu, anajua hali yetu. Kwa hiyo anapotoa hukumu, anatoa hukumu kama hakimu wa haki, mtenda haki, lakini si vinginevyo. Ndio maana kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 12 anasema unani wewe umuhukumuye mtumishi wa mwingine? Ni nani wewe? Maana twajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yake yeye Mungu. Ninyi yeye atalipa kisasi. Tena Bwana atawahukumu watu. Ndio maana anasema kisasi ni juu ya Bwana. Wewe unapolipiza kisasi, unajua hilo kosa linastahili adhabu ya kiasi gani? Unajua kutafsiri hilo sheria. Ndio maana anasema kisasi ni juu yangu mimi Mungu, kwa sababu najua uzito wa kosa, najua sheria gani imevunjwa, najua ni tafsiri vipi hiyo sheria. Ndio maana anasema kisasi, ndugu zangu, sio juu yenu. Umekosewa na Mkristo wako, kisasi sio juu yako. Umekosewa na mchungaji wako, kisasi sio cha kwako. Anasema kisasi ni juu yangu. Usikae kwenye kiti changu cha hukumu ukafanya hiyo hukumu. Huijui sheria, hujui kutafsiri, na hukumu sijakupa wewe. Wewe nimekupa kuonya tu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, tukiyajua mambo haya, kanisa la Mungu litapata raha. Litapata raha. Tutaheshimiana na tutamcha Mungu vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema naomba unielewe na unisikilize kwa makini taratibu. Roho Mtakatifu akupe tafsiri ambayo Mungu ameikusudia, na ibilisi asikupotoshe ukapata tafsiri ambayo Mungu hajaikusudia, utapotea. Dhamira ya pili ya Yesu katika kusema usihukumu ni kutaka tujue kuwa Mungu hutoa nafasi kwa kila aliyekosa kama yuko tayari kutubu. Tuko sawa sawa? Dhamiri ya pili ya Yesu anaposema usihukumu, maana yake ni kwamba Mungu huwa anatoa nafasi kwa kila aliyekosa. Haijalishi ni kosa la aina gani. Mungu anatoa nafasi ya kutubu kwa kila aliyekosa kama yuko tayari kufanya hivyo. Unapotoa hukumu, maana yake umefunga mlango wa toba kwa huyo mtu. Umefunga mlango wa toba. Hutaki kumfanya arejee kwa Bwana. Hutaki kumsaidia arudi kwenye njia aliyoiacha. Umepoteza hali ya kumrejeza mtu kwa upole. Umefunga mjadala, umefunga mlango. Mungu anasema a. Yeye Bwana hutoa nafasi. Kama Mungu anatoa nafasi, wewe ni nani usitoe nafasi kwa wanaokukosea? Wewe ni nani usitoe nafasi kwa wanaokukosea? Yaani ukishikilia umeshikilia, ukishikilia umeshikilia, hutaki. Wewe ni nani? Kama Mungu mwenyewe hata wewe alikupa nafasi ya kurejea kwake, kwa nini unafunga mlango? Yesu anajitahidi kufunua moyo wa Mungu tupate kuelewa jinsi thamani ya nafsi ya mtu kwa Mungu, machoni pa Mungu, kwamba nafsi ya mtu ina thamani kubwa sana. Ndio maana akawaambia Mafarisayo, Mathayo sura ya 23 mstari wa 13, Ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa sababu mwawafungia watu ufalme wa mbinguni, mwawafungia ufalme wa mbinguni, na ninyi wenyewe hamuingii, na wale wanaotaka kuingia mnawazuia. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Blandina, tuko pamoja? Nimesemaje? Anasema ole wenu Mafarisayo, Mafarisayo, mnawafungia watu ufalme wa Mungu. Manake mnawahukumu, hamtaki kuwasaidia, hamtaki kuwaonya, mnawahukumu, hamtaki kuwapa nafasi ya kurejea kwa Bwana. Anasema ninyi wenyewe hamuingii, manake hamko tayari kutubu, hamko tayari kuyaacha. Na wale wanaotaka kuja na kutubu, nyinyi mnawazuia. Nyinyi ni watu gani? Anawaambia ole wenu ninyi Mafarisayo. Anawasema live, anawapa live. Maana ndiyo mambo waliokuwa wanaishi. Lakini Yesu anafunua moyo wa Mungu, jinsi ambavyo nafsi yako, nafsi ya mwanadamu ilivyo na thamani machoni pa Bwana. Ameigharamikia kwa gharama kubwa, asingependa ipotee. Ndipo anasema kwenye kitabu cha Luka 19:10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, kilichopotea. Mtu anapokukosea, huyo amekwenda mbali na Bwana, anatakiwa umrejeze kwa upole. Maana yake kabla hajakukosea wewe, makosa yote yanamuelekea Mungu. Maana anayekosewa ni Mungu, kwa sababu wewe huna sheria yoyote. Kwa hiyo mtu anapokukosea wewe, amevunja sheria ya Mungu, hajavunja sheria yako, kavunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kumrejeza kwa Bwana ambaye amevunja sheria yake. Sijui kama tuko pamoja ndugu zangu. Hivi tunaelewana kweli? Tunaelewana? Tunaelewa neno la Mungu vizuri? Bwana asifiwe sana. Mwanadamu bwana ni mtu mgumu sana. Unaweza ukamuuliza umeelewa? Ndio, umeelewa? Akitoka hapo Lakini naamini katika Roho Mtakatifu kwamba mtakuwa mnaelewa. Maana unajua neno hili halijabeba chochote cha kwangu mimi. Na mimi sina mbingu ya kupeleka mtu. Neno hili limebeba mambo ya Mungu. Kwa hiyo ukilipokea linakutengenezea imani wewe na Mungu wako. Ndio maana nakwambia siku zote, ukiona kwamba kuna takataka za Undole hapa, achana nalo. Lakini ukiona kwamba iko krimu ya Mungu, chukua. Chukua, itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Yohana 12:47 na ile 3:17, anasema na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili kuhukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu. Angalia Yesu anavyosema, kuja kwake kwa mara ya kwanza hakuja kuhukumu. Saa ya hukumu ipo, lakini sasa hivi sio muda wa kuhukumu. Wewe kwa nini sasa hivi ndio unapitisha judgment badala ya kupitisha maonyo kuwasaidia watu ili wafike siku hiyo ya hukumu kwa mwenyewe? Sasa hivi ni maonyo tu. Anasema mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, nimekuja ili ulimwengu upate kuokolewa. Mtu amekukosea, mrejeze kwa Bwana. Ndicho kilichomfanya Yesu aje na si vinginevyo. Usimzuie kuingia kwenye toba, usimzuie kurejea kwa Mungu wake, msaidie aweze kupatana na Mungu wake ili akaikabili siku hiyo. Huu sio muda wa kuwahukumu watu, huu sio muda, huu ni muda wa kuwaonya watu watengeneze na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata ukiniona mimi hapa, huna haja ya kusema huko pembeni, we njoo, kwa sababu wewe ni Mkristo, sema baba mchungaji, hapa unapotoka mimi nakusaidia uende mbinguni. Yaani utakuwa umefanya la maana sana, kwa sababu hata mimi nahitaji kwenda mbinguni. Yaani kukaa hapa na kuhubiri sio kwamba mimi nimekamilika. Hapana, hapana. Inawezekana wewe umekamilika zaidi yangu, una hatua ya mbele zaidi yangu. Kwa hiyo hata mimi nahitaji kusaidiwa kwa upole, kwa uvumilivu mkubwa, ili na mimi niweze kufika mbinguni, nisije nikawahubiri wengine alafu na mimi nikawa wa kukataliwa. Hapana, hapana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ndiyo maana katika Mathayo 18 mstari wa 15 Yesu anasema ndugu yako akikukosa, hasemi umhukumu, hasemi umtangaze kwa wengine, hasemi uanze kupiga panda, kanikosea sana, kaniambia. Sasa ukishasema hivyo umesaidia nini?
Anasema ndugu yako akikukosa, mfuatilie kwanza wewe na yeye ukaseme naye, ukamuonye, ukamuonye, ukamuonye. Mfuatilie ukamuonye. Maana yake unampa nafasi ya kurejea kwa Bwana wake. Kwa sababu kosa alilokutendea limempeleka mbali huyo mtu na Bwana. Kwa hiyo unachofanya wewe unamrejeza kwa Bwana wake, kwa sababu kosa limempeleka mbali. Ni wajibu wako kumrejeza mtu aliyokukosea. Usiwe na hasira kumzidi Mungu. Mungu mwenyewe hana hasira ya kiwango hicho. Anataka kumuonya mtu kwanza, amrudishe, amrudishe. Wewe kwa nini unakuwa na hasira ya kutokutaka kurejeza watu kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anatuzuia tusihukumu? Naenda kumalizia. Kwa nini Mungu anatuzuia sisi tusihukumu wengine? Moja ni kwa sababu wewe na mimi hatuna sifa ya kutenda haki, hatuna. Kwa maneno mengine, sisi na sisi ni watuhumiwa, hatuna sifa ya kutenda haki. Angalia ile Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasema wote sisi hakuna mwenye haki atendaye haki hata mmoja. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Kuna mtu mmoja siku moja wakati niko kanisa fulani mahali akanipigia simu akinishtakia kuhusu mwenzake kuwa amemkosea sana, amemkosea sana. Sasa yale mashtaka yalikuwa kama ni tuhuma nzito. Anasema angalia sasa, huu ndio wokovu gani? Huyo ndio mtu ameokoka. Huyu ndio nini na nini na nini. Nikasikiliza, nikasema Mungu kwa kweli atusaidie, bado tuko mbali sana. Kwa sababu yeye ameshakuwa mhukumu sasa, kuhukumu wokovu wa mwenzake. Na ajui kwamba amdharauliaye ndugu yake, amdharauye ndugu yake afanya dhambi. Kwa hiyo wakati anaanza kukashifu wokovu wa mwenzake, na yeye wakati huo yuko hatiani bila yeye kujijua kwamba yuko hatiani. Kwa hiyo nikamsikiliza nikasema, Mungu tupe ufahamu. Analalamikia kosa la mwenzake na kuona kwamba huu ndio wokovu gani sasa? Yaani kashakuwa sasa ndio mwenye kipimo sasa. Lakini wakati huo na yeye yuko hatiani bila kujijua. Yaani tukijua mambo haya, mimi nakwambia tutakuwa wanyenyekevu kwa Mungu hujawahi kuona. Yaani tutakuwa wanyenyekevu kwa Mungu hujawahi kuona, hujawahi kuona. Mimi nilikuwa nalia sana wakati naandaa somo. Unajua somo mimi kabla sijalileta hapa, yaani unajua Mungu analipitisha vizuri sana kwangu kabla sijalileta hapa. Yaani linanichambua, linanipeleka kulia, kushoto, ndani, nyuma, mbele, hivyo ndio linakuja. Sihubiri kitu ambacho mimi Mungu hajashughulika nacho. Never. Kwamba sijui nimeona tu tabia za watu, sijui nimefanya nini na nini. Yaani hakuna. Yaani kwanza linapita kwangu. Naangalia mahusiano yangu na wengine, naangalia wapi nimefanya nini, wapi nimemhukumu mtu, wapi nimefanya nini. Hivyo najikagua kwa nilikuwa naambia Mungu, sina sifa ya kwenda kusimama na kuhubiri neno lako. Nisaidie. Sina sifa. Nisaidie tu nitengeneze. Sasa huyu mtu analalamika kwa namna ya kumdharau mwenzake. Yeye ameshakuwa hakimu sasa, ameshakuwa mwamuzi, anatoa hukumu juu ya wokovu wa mtu bila kujua. Kwa kufanya hivyo, na yeye anafanya uhalifu kwa kuwa amemdharau ndugu yake. Na kila mdharaulie ndugu yake, Biblia inasema afanya dhambi. Kuna msemo fulani wa Kichina unasema, when you see a good man, think of emulating him. When you see a bad man, examine your heart. Yaani unapomuona mtu mwema anayefanya mambo mazuri mema, fikiria kumuiga na kuyaiga yale. Lakini unapomuona mtu anayefanya mambo mabaya, usimshutumu yeye, we kagua moyo wako. Yale mambo yake mabaya yale yakupe kujikagua wewe. Huu ni msemo mzuri sana wa Kichina. Usianze kusema hey, yule yule yule, ule ubaya wake ule ukurudisha ujikague wewe. Ndio maana kuna somo lilipita kwenye madhabahu. Mimi sijui kama mnakumbukaga. Alivyo yeye ndivyo ulivyo wewe. Ni kwamba hujijui tu. Alivyo huyo unayemsema ndivyo ulivyo wewe. Ni kwamba opportunity haijapatikana tu. Kwa Kwa hiyo ukiona ubaya wa mtu, wewe rudi kwako, jikague, useme hivi na mimi nikoje? Na mimi nikoje? Warumi 14 mstari wa 10 mpaka wa 13. Anasema, lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Inawezekana umejisahaulisha. Anasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sisi wote mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Warumi 14:10 mpaka 13. Mstari wa 13 anasema basi tusizidi kuhukumiana. Ilipofika inatosha. Tusizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu yake, cha kumwangusha. Tusiwaangushe ndugu zetu. Tusitoe maneno ya kuwaangusha, tuwape maneno ya kuwaonya na kuwasaidia. Ni afadhali mtu akasirike kwa sababu umemuonya, lakini mtu asikasirike kwa sababu sijui ulimsema vibaya wapi huko. Mtu akasirike kwa sababu umemuonya, potelea mbali. Maana yake ni hii, unapomhukumu mtu unakuwa hujampa msaada wa kiroho. Baada yake unakuwa umemwangusha au umemwekea makwazo katika safari ya kiroho. Kwa hiyo hukumu yako iwe ya kumsaidia zaidi.